Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili kaunti ya Nyeri, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametetea maafisa usalama akisema wajibu wa maafisa usalama ni kulinda usalama wa nchi.
The government has decided that it will not allow again the destruction of the property of the people of Kenya. It will not allow citizens, whatever their grievances, to stone policemen who are on duty. Never again will anybody threaten the peace, stability, and tranquility of our country using any reason whatsoever.
Viongozi walioambatana naye wametetea serikali ya Kenya Kwanza wakisema Rais William Ruto amewafanyia Wakenya kazi, japo upande wa upinzani umekuwa ukipanga maandamano.
We've concentrated so much on Raila. Raila is finished. I wish we could start seeing what this government is doing. We have done so much in a record of 1 year. In a record of 1 year, this government has employed 55,000 teachers. Unprecedented. Haijawahi fanyika na rais mwingine. In a record of 1 year, hii serikali imeleta bei ya fertilizer kutoka 7,000 mpaka 2,500. I think we need now to start seeing what this government has done because it has done a lot.
Na huku mazungumzo baina ya serikali na mrengo wa Azimio yakiendelea, Waziri Kindiki ametoa onyo kwamba iwapo viongozi hao hawataafikiana, basi wizara yake haitaruhusu amani inayoshuhudiwa nchini kuvurugwa.
So those politicians who are engaging in talks can continue. We have no role in it ourselves. We are security managers. In case, of course, we hope that they will agree. There is no problem in agreeing. But in the event that they don't agree, nobody should imagine that they can threaten and terrorize Kenyans again simply because what they were planning to achieve has not been realized.
Wakati huo huo, serikali pia inalenga kutoa leseni mpya kwa watengenezaji wa vileo ili kuendelea kupambana na pombe haramu haswa katika maeneo ya Mlima Kenya.
The government will review all licenses in Kenya of second generation brewers. Zote. We are going to review all of them afresh because some of them are licensed. Of course, the ones that are operating without licenses, we have already shut them down. And if you know of any that are still operating, let us know. But there are some people selling illicit alcohol in licensed facilities.
Faith Ndeto, Undugu TV.